Unaweza ukasema kundi la M23 ni kama vile linatisha huko katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huu linafanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali vya DRC. Kundi hilo la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limevishambulia vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo la Kivu Kusini katika mapigano ya baada ya ukimya wa siku mbili. Mashambulizi yalianza Jumanne asubuhi ikiwa ni siku tatu baada ya mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Kusini mwa Afrika SADC kutoa wito wa mapigano kusitishwa mara moja pasi na masharti. Waasi hao wamepambana vya kutosha na wamelishambulia vibaya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, wamedhibiti sehemu kubwa ya ardhi katika eneo la mashariki ikiwemo mji mkubwa wa Goma. Sasa wanashinikiza udhibiti kuelekea Bukavu, mji mkubwa wa jimbo la Kusini ambao ni mji mwingine muhimu katika eneo hilo. Takribani watu 2900 wameuawa tangu mapema Januari kutokana na uhasama, kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni za Umoja wa Mataifa. Wengine takribani 700,000 wanakadiriwa kulazimishwa kuyatoroka makazi yao na maelfu ya wengine wamejeruhiwa. Mapigano ya siku ya Jumanne yalizuka karibu na eneo la Ihusi, eneo ambalo lipo kilomita 70 kutoka Bukavu na kilomita 40 kutoka uwanja wa ndege jimboni Kivu Kusini. Duru za usalama zimelieleza shirika la habari la AFP. Msemaji wa Congo River Alliance AFC, muungano wa makundi ya waasi likiwemo kundi la M23, linaashiria kuwa wapiganaji wake huenda wakafikisha vita Bukavu kutokana na namna ambavyo wanafanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lawrence Kanyuka amejibu hatua ya serikali ya Kongo kuwakamata maafisa 84 wa jeshi kwa uhalifu kama vile mauaji karibu na Kivu, akisema iwapo uhalifu huu utaendelea, tutawajibika kulimaliza tishio kutoka kwa vyanzo vyake na kuwalinda raia wetu. Wakati huo huo, ripoti zinasema kuwa mamia kwa maelfu ya wakimbizi walitoroka mapigano sasa wanalazimishwa na M23 kurudi nyumbani. M23 imekana madai hayo, lakini shirika la utangazaji la Ufaransa RFI limeripoti kuwa kambi kadhaa kubwa za watu walioachwa bila makazi zimevunjwa na watu wamelazimishwa kutembea kurudi vijijini wanakotoka katika maeneo ya mizozo. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloratibu misaada OCHA limesema kuwa M23 liliwapa watu walioachwa bila makazi Goma makataa ya saa 72 kurudi nyumbani. Kanyuka amesema taarifa hizo ni propaganda na kuwa watu walioachwa bila makazi wanarudi kwa hiari. Hata hivyo, kutokana na mashambulizi haya yanayofanywa na M23, Afrika ya Kusini imeamua kutuma wanajeshi zaidi kwa ajili ya mapambano dhidi ya kundi hilo la M23, lakini pia imeongeza vifaa vya kijeshi kwa ajili ya mapambano zaidi. Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika ya Kusini, aliapa kusema kwamba ataongeza jeshi kwa ajili ya kuunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia jeshi la SADC na lile la MONUSCO la Umoja wa Mataifa kwa ajili tu ya kupambana na kundi hilo la M23. Bwana Cyril Ramaphosa alisema kwamba M23 ni kundi dogo sana ambalo tunapaswa kuliondoa katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa eneo la Goma, na ameashiria kuongeza jeshi lake na vifaa vya kisasa vya kijeshi kwa ajili ya mapambano zaidi. Lakini wataalamu wa mambo bado wanawaza juu ya hatima ya raia wasiokuwa na hatia ambao wakati huu wanalazimishwa na M23 kurejea ndani ya masaa 72, jambo ambalo linaweza likasababisha mauaji ya halaiki kwa raia wasiokuwa na hatia. Kadhalika, wakati huu yametokea makundi mengine ya asili ya wapiganaji katika baadhi ya maeneo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakifanya mashambulizi na kuua raia wasiokuwa na hatia. Mtazamaji wa The World News, bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.